Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, bado Songo Mbingo inaendelea na majibu ya Rita yanaendelea, na hii ni peji ya pili. Katika peji ya pili bibie Rita amekuja kudondosha tena dongo lingine akiwa anasema kwamba bwana amemchamba sasa Zuchu kwamba kumtuliza bwana hawezi, na pia vile vile alikuwa anamwambia akate simu. Yani huyu Rita sasa ameamua sasa kutoboa siri za ndani wakati yeye yuko katika relationship na Diamond. Ni kwamba alikuwa Zuchu anapiga piga sana simu na Diamond alikuwa anamwambia, alikuwa kwanza anafunika simu and then baadaye anamwambia Rita amkatie Zuchu simu. Kwa hiyo Rita alikuwa anachukua simu ya Diamond anakata. Unaona bwana? Lakini pia Rita anasema kwamba akitaka kuolewa muda wowote ule ataolewa. Lakini pia kuishia hapo, Rita amezidi kumkera Zuchu na kumpiga maneno mengine mazito. So full story iko hivi, Rita ameandika kwamba Zuchu tunafahamu kwamba yeye sasa hivi ndio yuko na Diamond. Sasa huku ukirudi upande wa pili, Rita anasema kwamba bwana unaye na unatamba naye, ila kumtuliza ndo huwezi na hautokuja kuweza maisha yako yote, hata uungane na Bikitufe wako na hata uzikiri bila nguo, yani uzikiri bila nguo utaishia kujiliwaza na misamaha ya bure. Uzuri bwana hana baya na hajawahi kukataa utamu kirahisi rahisi, na usumbufu uache, simu za usiku usiolala wewe unenepe, kujifanya kwamba unajua sana mahaba ya kupigia watu simu kusumbua watu na starehe zao. Uzuri bwana mwenyewe pia simu alikuwa anazifunika, yani sio shida zake. Muda mwingine ananiambia kabisa mkatie huyo, kwa sababu anajua kabisa kwamba akirudi kwako anaomba msamaha mmoja tu, dada chupi inaloa. Akaendelea kusema kwamba ushamsamehe wewe ndo Bwana Yesu, jina lako jipya ni Bwana Yesu, msamehe dhambi za watu. Mambo hayo. Naambia kwamba Rita sasa amempachika jina jipya Zuchu, anamuita Bwana Yesu msamehe dhambi za watu, kwa sababu kila makosa ambayo Diamond anayafanya anajua kabisa Diamond anajua hana wasiwasi, akirudi tu basi moja kwa moja anaomba msamaha mara moja, mambo yanakuwa yameisha. So mambo yanazidi kuwa intense. Haya. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Miss Reni kama kawaida amekuja hapa amedrop comment, anasema kwamba bwana we Rita tema nyongo, kayataka kama kashindwa kufunga domo lake, wewe nani ukae kimya? Atakavyokuja mpokee, usitie unyonge. Wewe hukumtuma Diamond akutake. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Big Tufe ndio nani? Trip hii Zuchu amegusa pabaya. Huyu Faraja amekuja kucomment hivyo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana huyu Fala amezidi sasa. Anamuhitaje Yesu, anamwekaje Yesu kwenye upumbavu wao? Mwambie afanye yote ila aache mambo mengine ya kimungu, maana pigo moja tu anapotea. Haya, kuna watu hapa hawajapendezwa na kitendo cha Rita kumuita Zuchu Yesu. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kumbe mkiwa na hela, ukiwa na hela mademu watakuwa wanatubu hivi. Watakuwa wanatubu hivi na ufupi wangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hii vita kumbe imekuwa ni kubwa mno. Kwa mtu anasema bwana ila waandishi wanachochea hii vita ise. Sijui Zuchu yuko na hali gani kwa majibu haya ya Rita. Kwa mtu mwingine anasema bwana yeye mwenyewe pia kumtuliza ameshindwa na ndio maana akaachwa geto. Mwamba akarudi kwa Fanta, akaenda kwa Fantana. Alafu then vile vile hebu amwache king'ang'a wetu bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Rita hebu mkatie huyo simu, nikirudi nitamwomba msamaha au vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. So hiyo ni page ya pili ya Rita, na huo ndo wakala au waraka ambao ulikuwa umeandikwa katika ukurasa wa pili wa bibie Rita. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Kuna page ya tatu, tukutane katika video inayofuata.